Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Insan. Tukiwa tukiendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'an tukufu kwa ufupi, tunaingia Suratul Insan, sura ambayo yenye aya 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri, kwa hakika zimepita kwa mwanadamu zama ndefu za dahari. Baada ya kuumbwa akakaa hali ya kuwa ni dongo muda wa miaka 40, alafu ndio akapata roho ya uhai, na ambayo kwa sistamu hiyo hiyo, utaratibu huo huo, ndivyo yanavyoumbika mazazi ya mwanadamu, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummi, kila mmoja wenu hukusanywa umbo lake katika tumbo la mama yake 40 yawma nutfa, siku 40 akiwa ni lenda la manii, thumma yakunu alaqa, kisha anageuka pande la damu, mithla dhalik, thumma yasiru mudghata, kisha anageuka pande la nyama, mithla dhalik, thumma siku 40 40. Kwa hivyo hizo ndio hinu minad-dahri. Katika muda huo lam yakun shay'an madhkura, hakuwa mwanadamu kwamba yeye ni kitu cha kuzungumzwa, bado kabisa hajakuwa kitu cha kutajwa. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, hakika sisi, anasema Mwenyezi Mungu, tumemuumba mwanadamu kutokana na denda la mchanganyiko wa maji ya mwanamume na mwanamke, na betalihi, kutoka mjaribu, fajalnahu, tukamfanya samian basira, mwenye usikivu na uoni, tukamfanya mwenye nguvu ya usikivu na uoni. Inna hadainahu sabila, hakika sisi tumemuongoza njia, imma shakiran wa imma kafura, achague moja katika mawili, ama awe mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu au mwenye kumkufuru. Chochote atakachojichagulia tushamwandalia malipo yake. Inna a'tadna lilkafirina salasila, sisi tumekushaandalia makafiri minyororo, wa aghalala, na mapingu za shingo, wa saira, na moto wa kuripuka. Innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura, hakika ya watenda mema watakunywa katika pepo yao vinywaji vizuri. Katika pepo yao watakunywa vinywaji vizuri ambavyo kizimulio chake ni kafur, ni juice ya kafur. Ainan yashrab biha ibadullah, hiyo ni chemchemu watakaokuwa wakinywa kutokana nayo wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Ibadullah ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Mpaka ule mshare mmoja akasema, wa mimma zadani sharafan watiya, katika mambo yaliyoniongeza mimi heshima na kujivuna, wakitu bi akhamusi ata uthuraya, na nikakaribia kwa nyayo zangu kuzikanyaga nyota. Dukhuli ni kule kuingia kwangu mimi, tahata kaulika, katika usemi wako ya Rabbi utaposema ya ibadi, na mimi nikawa nimo. Wa ansayarta Ahmad ali nabia. Kwa hivyo ibadullah ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Yufuna bin nadhri, hao unaolikuwa katika dunia yao wakijitekelezea ahadi, ahadi zao wanazoziweka kwa Mwenyezi Mungu wakizitekeleza, ahadi zao wanapowekeana wao kwa wao wanatekeleza, zilizokuwa si za maasi, kwa sababu ukifanya ahadi ya maasi unakwenda kinyume na ahadi za Mwenyezi Mungu. Wayakhafuna yawman, wanaiogopa siku ambayo sharuhu mustatira, shari zake zimeandaliwa kabambe. Wayutimuna ta'ama la hubbi, Mwenyezi Mungu atawaingiza watu hao katika pepo hiyo, watakuwa wakistarehe kama vile kwamba walivyokuwa wakifanya hapa duniani, kuwalisha chakula kwa hali ya kuwa wao wenyewe wanakipenda, wakiwalisha nini? Miskina, akina maskini, wa yatima na mayatima, wa asira na mateka. Hawakuwa na tabia ya uroho, ulafi, uchoyo wala ubakhili, bali wakitoa wanahuku wakiwaambia wale wanaowalisha, innama nut'imukum liwajhi llah, hakika sisi tunakulisheni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki sisi kutoka kwenu malipo wala shukurani, hatutaki kusifiwa na nyinyi. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira, sisi tunaogopa kutoka kwa Mola wetu Siku ambayo ni itawalazimisha watu kufinya nyuso zao, siku ambayo yenye uchungu wa kuendelea. Kamtarira. Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm, kwa hivyo kawakinga Mwenyezi Mungu na shari za siku hiyo. Walaqahum nadratan wa surura, na akawakutanisha hali ya uchangamfu na furaha. Wajazahum bima sabaru, Mwenyezi Mungu akawaandalia watu hao malipo yao mazuri kwa sababu kufuatana na subira yao, akawalipa jannatan wa harira, pepo na kivazi cha hariri. Muttakiina fiha, hali ya kukadiriwa ukazo milele humo, na kutegemea ndani yake, ala araiki, juu ya makochi. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawatakuwa wakiona ndani ya pepo joto la jua wala baridi. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, yatakuwa yameinama kwao majivuli yake. Wadhulilat kutufuha, na yatakuwa yameinama matunda yao, matunda ya bustani hiyo. Tadhilila, muinamo wa furaha na kupendeza, sio kuwa muinamo kwa ya wagonge vichwa. Wayutafu alaihim bianiyatin min fidda, patazungukwa juu yao na watumishi watakaobeba patu za fedha, wa kuwabi, ambazo ndani ya patu hizo kuna gilasi kanat kawarira, gilasi za kaure, kawarira min fidda, kaure zenyewe kaure za fedha. Qaddaruha takdira, wazo waliojaza watumishi katika gilasi hizo uvinywaji kwa kiasi ambacho kinadhirisha, sio kujazwa mpaka ikamwagikia. Wayusqauna fiha kasan, watanyweshwa humo gilasi vizuri. Kana mizaji wa zanjabila, ambavyo kizimlio chake ni tangawizi, kwa kuleta harufu nzuri na ladha ya kupendeza. Aina fiha tusamma salsabila, hiyo ni chemchemu ambayo iko peponi inayoitwa salsabil. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, na watakuwa wakizunguka juu yao watoto watumishi ambao ni milele, wao ni vijana hawazeeki. Idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, ukiwaona kwa umbali utawadhani ni lulu zilizochawanywa. Wa idha raaita thamma raaita naiman wa mulkan kabira, na ukitazama kwa umbali utaona neema na ufalme mkubwa. Aliyahum thiyabun sundusi, juu yao kuna nguo za hariri, khudhur rangi kijani, wa istabrak na hariri nyepesi, wa hulu asawira, na watapambwa kwa mitali min fidda ya fidda. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, na atawanywesha Mola wao, atawanywesha vinywaji safi vitamu vya ladha vyenye kunukia vizuri. Mwenyezi Mungu awaambie, inna hadha kana lakum jazaa, haya ndiyo yaliyokwisha pangwa kwenu nyinyi kuwa ni malipo yenu. Inna hadha kana lakum jazaa wa kana sa'yukum mashkura, kwa vile ilivyokuwa nyendo zenu ni zenye kusifika. Haya ndiyo kwa ndio malipo yenu kwa vile ilivyokuwa nyendo zenu zenye kusifika. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, hakika sisi tumeteremsha kwako Muhammad kisomo hichi uteremsho wa nidhamu na hikma. Fasbir li hukmi rabbik, kwa hivyo wewe usiwe na pupa juu ya hawa makafiri wanaokupinga, ungojea uamuzi wa Mola wako. Wala tuti minhum athiman au kafura, wala usije ukamtii miongoni mwao mchuma dhambi yoyote au kafiri yoyote. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, litaje jina la Mola wako asubuhi na jioni. Bukratan wa asila. Wa minal layli, na wakati wa usiku, fasjuda, msujudie Mola wako, msujudie Mola wako. Wasabihu, na mtakashe, lailan tawila, usiku mrefu. Inna haula, hakika ya hao wakaidi makafiri wajinga, yuhibuna alajilata, wanapenda starehe za haraka tu duniani, wanapenda starehe za haraka tu. Wayadharuna al-akhir waraahum yawman thaqila, wanaiacha nyuma ya migongo yao siku nzito. Nahnu khalaqnahum, sisi ndio tuliowaumba wao. Washadadna asrahum, na tukaizitia nguvu miili yao, tukaitia nguvu miili yao. Wa idha shi'na badalna amthalahum tabdila, lakini tukitaka kuwaondosha Mara moja tu kupwesa na kupesuka, tutaondosha na tuweke nafasi zao watu wengine mfano wao kwa kuwabadilisha. Inna hadhihi tadhkira, hakika ya hichi kisomo cha Qur'ani ni kumbusho. Faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila, anayetaka na ajitengenezee cha kurejelea kwa Mola wake kitu chema, jambo jema, ibada njema, taa, imani, takwa, ikhlas, ajitengenezee. Wama tashauna, lakini hamtaweza kutaka nyinyi, hamtotaka illa an yasha Allah, lakini atake Mwenyezi Mungu tu. Inna Allaha kana aliman hakima, kwani Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi na mwenye hikma. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, kumtia Mwenyezi Mungu anayemtaka katika rehema zake, ambao ni yule anayeonywa akaonyeka, anakatazwa akakatazika, anaelekezwa akaelekea. Huyo ndiye anayekushamtaka Mwenyezi Mungu. Wadhalimin, na madhalimu nao ambao wakaidi, wapinzani, wanaojifanya wajuzi zaidi, ndio madhalimu hao wenye kudhulumu nafsi zao na za wenzao. A'adda lahum adhaban alima. Allahumma ajirna min adhabik, ewe Mola tukinge na adhabu zako. Wa adkhilna fi rahmatik wa adrikna binasrik, utuingize katika rehema zako na utunusuru, utudiriki kwa nusura yako ya Rabbul Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.